Okay. Sasa leo tutaangalia tu ujumbe mfupi wenye kichwa imani kubwa. Imani kubwa. Na hiyo imani nadhani wengi mnayo. Amen. Hebu mwangalie mwenzako mwambie hiyo imani unayo. Haleluya. Basi hebu tumuombe Mungu kwanza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa hili. Umelileta kwa majira na nyakati hizi za mwisho, na una makusudi na watu wako katika kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu nyakati tulizo nazo Mungu umesema ni nyakati za mwisho, na wewe Mungu ni Mungu unayefanya kazi pamoja na wanadamu. Asante kwa mtumishi wako Weston Mwandota. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Richard Mwangosi. Asante kwa ajili ya kanisa lote ambalo nimekutana nalo leo. Roho Mtakatifu, ninakusihi wale malaika waliofanya kazi pamoja na watumishi wako waweze kuwahudumia watu wako jioni ya leo. Kila lililokusudiwa kwao, uponyaji, miujiza, baraka mbalimbali, kama walivyoamini na kuomba, Mungu ufanye kitu kwao jioni ya leo. Kila aliyeingia hapa asitoke bure, maana umekuja kwako Mungu, sio kwa mwanadamu. Sisi ni wanadamu, sisi ni udongo, lakini wewe ni Mungu, na zaidi yako hakuna mwingine kama wewe. Waguse katika kila shida, vilio walivyo navyo na walivyokuwa na kuomba, Mungu kapate kuwapa sawasawa na haja ya mioyo yao. Asante kwa sababu kila mmoja anatoka akiwa na furaha iliyotimia katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Nikiwa ndani ninakuwa mwalimu, na nikiwa nje huko ndio kwenyewe. Amen. Lakini nikiwa ndani nakuwa mwalimu, nikiwa nje nakuwa kule, huwa wakati mwingine hapakaliki. Sema amen. Sema amen. Mathayo sura ya 8 na mstari ule wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akasema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Haleluya. Imani kubwa ni imani inayofanya kila mtu apokee kile ambacho Mungu anataka kwako. Katika kizazi cha leo wako watu ambao imani yao ni ndogo na wako watu ambao imani yao ni kubwa. Hawa ambao imani yao ni ndogo, Biblia inasema tusiwahukumu. Lakini wako ambao wana imani kubwa, hawa nao wana sehemu ya kupokea. Sema amen. Na wewe leo umekuja hapa, wangapi walikuwa kwenye maombi haya? Walikuwa naomba na mchungaji? Hebu inua mkono wako, walikuwa naomba na mchungaji. Haleluya. Sema amen. Yale maombi uliyokuwa naomba, ulikuwa unamuona mtu anayeomba, anayekujibu? Hebu nieleze wewe mwenyewe, ulikuwa unamuona mtu anayesema na wewe? Ah? Kuna mtu ambaye ulimuona anakuambia sasa nimekujibu? Hayupo. Lakini ulikuwa naomba tu, unajua Mungu anafanya nini? Anajibu. Si ulikuwa unaomba hivyo? Sasa mimi nakueleza ulishajibiwa. Hayo makofi hayo sio ya mtu aliyejibiwa. Amen. Amen. Hayo, sikiliza. Tunamuomba Mungu aliye juu ya vitu vyote. Tunamuomba Mungu aliyekuumba wewe na mimi. Hebu nikuulize swali. Je, unajua idadi ya nywele zako? Hujui? Sasa Mungu anazijua. Amen. Mungu anafanya nini? Sasa kama Mungu anajua idadi ya nywele zako, hebu nikuulize, umetoka uzaliwe umekata mara ngapi? Umezitupa wapi? Lakini Mungu anajua nywele ya mama fulani, nywele ya baba fulani, nywele ya kijana fulani imedondoka mahali fulani. Amen. Sasa kama Mungu anafuatilia habari za nywele unazozikata na anajua zinadondoka na anajua hii ni nywele ya fulani imedondoka, kwa nini asikujibu kwenye tatizo lako? Kwa nini asikujibu? Ni kwamba ni kwa sababu bado hatujamuelewa huyu Mungu. Tukimuelewa hatuna shida, majibu yetu lazima tuyachukue. Wangapi wako tayari kuchukua majibu yao jioni? Wewe ni kazi yako kuchukua. Haya masaa ulikuwa naomba hapa, ulikuwa uombi mtu aliyekufa. Ulikuwa unamwomba mtu aliye hai, anayesikia, anayejibu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani kubwa ni kuamini kwamba ulichoomba amesikia. Sema amen. Amesikia na amekujibu. Sasa hapa tuna maji, si ndio? Ukienda idara ya maji ndio wanakuletea maji nyumbani, si ndio? Wakisha kuletea, kwani unawapigia simu wakufungulie maji? Unafanyaje? Unaenda pale kwenye koki, unafungua, unachota maji, unaingia wapi?
Ndani kwa ajili ya matumizi, si ndio? Sasa Mungu uliyemwomba ameshakuletea majibu. Wewe ni kazi yako kuchukua. Okay, hebu niwaulize, kuna mtu mwenye madonda ya tumbo hapa? Nani mwenye vidonda vya tumbo? Hakuna. Hakuna mwenye vidonda vya tumbo? Asa, hakuna. Sasa si unaona basi mna majibu kumbe. Haleluya. Maana mimi nilifikiri watatoka watatu, wanne, watano. Kumbe tayari Mungu alishasikia majibu yake. Haleluya. Nani mwenye uvimbe? Uvimbe njoo. Njoo. Aha. Hebu nieleze una uvimbe wa nini? Hapa. Ndio. Kwa miaka mingapi?
Kama mitatu au minne. Ndio. Hapana. Ndio.
Na wewe una uvimbe tumboni? Asante sana. Miaka mitatu au minne. Asante sana. Aha. Na wewe mama unaitwa nani?
Naitwa Rosi.
Rosi. Unajua maombi haya mnayoomba hapa, mimi nikiwa kule huwa na sense. Umeelewa? Yaani nikiwa kule najua. Yaani hata usiponiambia najua kuna watu wanaomba. Kwa sababu nikishakuja eneo kama hili najua kwamba kuna nini kinachofanya kazi. Ina miaka mingapi?
Sijafahamu, maana ndo nimetoka kupima juzi Jumatatu. Baada ya kupima kansa niliambiwa nipime kansa ya shingo ya kizazi, ikaonekana sina. Nikapiga x-ray ikaonekana nina uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo sijajua miaka mingapi, lakini nimeambiwa huko kama sentimita 4.
Kesho uende tena ukapime. Si unaona ni sawa? Au naogopa? Kesho uende tena ukapime. Na wewe kesho uende ukapime. Sawa? Amen. Nenda kapime umletee baba pale. Sawa? Na ushuhudie. Umeelewa? Ushuhudie kile ambacho Yesu amekifanya kwako. Sawa? Imani kubwa maana yake ni kwamba yani hapa sihitaji mambo mengi. Amen. Amen. Sihitaji mambo yale. Maombi uliyoomba Mungu amesikia. Sikiliza, ngoja nikwambie. Mlishawahi kuona mharadali hapa? Na ufahamu mharadali? Wangapi walishaona mharadali? Mmoja, wawili, watatu. Ile mbegu ina ukubwa gani? Ndogo sana. Kwenye mbegu ya mchicha inaweza kuingia kama mara ngapi hivi? Eh? Hata mara 4. Mimi nimeicheki juzi. Yaani ile mpaka upige kwa darubini ndio kama kamedondoka mpaka utumie darubini ndio unakaona. Si ndio? Si ndio? Sasa nawauliza, je, hiyo imani huna? Nauliza huna? Nauliza huna? Hebu muulize mwenzako wa kushoto wa kulia, je, imani hiyo huna? Ile tu tendo lile la kutoka tu nyumbani na kusema unaenda kanisani, tayari hiyo imani unayo. Si unanielewa hapo? Naona kama vile hamjanielewa. Nasema kile kitendo cha kutoka nyumbani kwako, yani tendo hilo tu linatosha kuwa na imani hiyo. Unanielewa? Kwa hiyo unayo. Nasema unayo. Nasema Haleluya! Kwa hiyo ukichanganya imani yangu na ya kwako, lazima moto uwake. Haleluya! Lazima moto ufanye nini? Sasa una mashaka, yani sijui. Sasa nimeshaomba, sijui Mungu amesikia, hajasikia. Sikiliza, Mungu alishasikia. Amen. Mungu alishafanya nini? Ni swala la kufungua na kupokea. Haleluya! We kazi yako ni kusema tu, Mungu, sasa ninayo imani kubwa, napokea muujiza wangu. Jamani, mnanielewa? Wangapi wako tayari kupokea sasa? Sikiliza, ni rahisi mno. Ile imani ni ndogo kuliko punje ya haradali. Jamani, msiondoke. Naambia muondoke. Ile imani ni kitu kidogo mno, lakini Mungu kama punje ya haradali anasema hiyo ndio imani kubwa, maanake unang'oa milima na mikuyu. Sasa milima leo tunatafsiri magonjwa, si ndio? Matatizo, si ndio? Lakini haikuwa na maana hiyo. Maana yake ni milima. Hapa hamna milima, tunazungumzia Morogoro, mlima Uluguru ung'olewe, pawe tambarare, watu wajenge kanisa. Ndio maana yake. Si unanielewa mpaka? Na wako watu waliohamisha milima wakasema pale tumekosa mahali pa kujenga, tunaondoa mlima tujenge kanisa pale. Na waliondoa wakajenga kanisa. Sasa hivi vigonjwa hivi sio wala hata sio vilima, hiyo ni vichuguu. Unanielewa? Unanielewa? Hicho ulicho nacho, maana nimewauliza wenye vidonda vya tumbo hawapo. Sasa ulicho nacho ni nini? Sio vichuguu, ni mlima. Sasa kichuguu unafanyaje? Si unatumia jembe tu, si ndio? Jamani, kichuguu si unatumia jembe tu? Mlima unatumia nini? Greda. Sasa mimi ni greda. Amen. Mimi ni nini? Hiyo huwa sina wasiwasi kwa sababu namjua Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe amini tu kwamba tatizo langu nilipoomba na mtumishi wa Mungu nimeshapokea. Mimi nakueleza kile ambacho ninachosikia ndani yangu kwamba umeshafanya nini. Wangapi wanaamini kwamba umeshapokea maombi? Sasa kama unaamini kwamba umeshapokea, simama. Anza kumshukuru Mungu. Mwambie maombi yangu, shida yangu, mtumishi wa Mungu amesema nimeshapokea, ninapokea. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu, mwambie Mungu, mimi nimeshapona, mimi nimeshabarikiwa, mimi nimeshafunguliwa, mimi ni mzima, mimi tayari muujiza wangu napokea, mimi tayari mume wangu anarudi, mimi tayari shida yangu inaisha.
Paza sauti yako, mweleze Yesu kwamba ninakushukuru Mungu kwa sababu ninayo imani kubwa, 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 ninayo imani kubwa. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Unavyomshukuru Mungu, Mungu ataniambia wewe, ataniambia habari zako, ataniambia mambo yako kadiri unavyomshukuru Bwana. Bado shukurani hazijafika. Paza sauti yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyeniongoza kwenye maombi. Ninakushukuru, ninayo imani kama punje ya haradali. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa imani hiyo, kwa imani hiyo. Na sasa ninajua ninapokea, ninajua ninapona, ninajua ninabarikiwa, ninajua ninapata haja ya moyo wangu, ninajua ninafunguliwa. Ninaziona nguvu za Mungu za ajabu. Ninaona Roho Mtakatifu anavyotenda mambo ya ajabu. Ninaona Roho Mtakatifu anavyotembea ndani yako, anavyofanya kazi ya ajabu. Ninaona uwepo wa Mungu ulioko ndani yako wa ajabu, ambao tayari unanipa saini kwamba watu wanayo majibu, watu wanayo majibu, watu wanayo majibu, watu wanayo majibu. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Leo nakupeleka kwenye kushukuru tu. Inua mikono yako juu, maana ninaona muujiza wako tayari upo kwako. Tayari muujiza wako ninauona upo, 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 upo muujiza wako, upo muujiza wako, upo muujiza wako. Pokea majibu ya uvimbe kutoweka. Sante kwa sababu anapokea majibu ya uvimbe kwenda kuzimu sasa hivi. Mwachie huru. Sante kwa sababu malaika mnafanya operation wenyewe, hakuna tabibu zaidi ya wewe. Sante kwa sababu tayari walishakimbia katika jina la Yesu. Sante kwa sababu Mungu unamwangalia dada huyu, kila jibu alilokuwa analitaka amelipokea. Asante kwa kupokea, asante kwa kuponywa, asante kwa kubarikiwa, asante kwa uvimbe kutoweka katika jina la Yesu. Simama dada, nenda kesho kacheke hospitalini. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ondoa mashaka juu ya watumishi wa Mungu wanachokufundisha. Amini ni kitu kimekuwa, maana Mungu ni Mungu aliye hai, anawatumia watumishi wake kuwapa baraka zilizokusudiwa. Inua mikono yako juu, sema asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya maneno na maneno na maombi ya watumishi wa Mungu. Imani hiyo ninayo ya kuamini kwamba wewe ni Mungu unayesikia na hakuna usiloliweza, na imani hiyo ninayo. Baba, asante kwa watumishi wako. Baba, asante kwa watumishi waliowekwa hapa. Baba, asante kwa uwepo wako. Ninapokea muujiza wangu sasa.
Napokea muujiza wangu sasa. Napokea muujiza wangu sasa. Napokea muujiza wangu sasa. Napokea muujiza wangu sasa. Napokea muujiza wangu sasa. Napokea muujiza wangu sasa. Nani ambaye hajapata mtoto toka olewe? Umeolewa hujapata mtoto? Njoo hapa. Umeolewa hujapata mtoto? Njoo haraka kama upo. Njoo, panda hapa juu. Sema asante Yesu. Oh, unataka watoto wangapi? Wengi. Tuanze na mapacha au tuanze na mmoja? Mapacha. Haya, sikiliza, angalia, tusome tarehe ya leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe ngapi? 2. Tarehe 2 kamata, sawa? Na wale wakamate, sawa? Baada ya miezi 9 tunaagiza mapacha. Utaweza beba? Utaweza beba? Haya, inua mikono yako juu. Asante, sema asante Yesu kwa kuniponya na kufungua tumbo langu. Kuanzia sasa nabeba mimba mapacha. Kuanzia sasa hakuna kitu kingine kinachozuia kubeba mapacha. Mpaka tarehe ya leo, miezi 9, nimekumbatia watoto katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Yesu, asante kwa sababu imekuwa. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Angalia tarehe hiyo ikamate. Haleluya. Haleluya. Hiyo imekwisha. Yaani wewe katu mkono malizia tu. Mwezi wa 9, miezi 9 ijayo, leo tarehe mwezi wa 2 mpaka mwezi wa 10 ana watoto. Mumshangilie Bwana na mpelekee zawadi. Baraka, pokea baraka. Njoo, njoo. Niangalie. Nini mnafanya humu? Nye baba, mnafanya nini humu? Mnafanya nini kwa msichana huyu? Makao yenu yamevunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Hamwezi kuendelea kuwepo tena kwenye makao haya. Ufalme wenu umeharibiwa. Ufalme wenu umevunjwa na kupelekwa shimoni. Shimoni, na usirudi tena. Amen. Pokea baraka hizo za kupona na kufunguliwa. Pokea baraka. Nini? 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 Wewe nini? Mshikabiti na ukoo kumfuata tena. Achia akili zake. Unataka uharibu maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Unataka uharibu maisha yake, ufalme wenu umeanguka. Ufalme wenu umeanguka kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wenu umeanguka, huwezi kurudi tena humu katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele.